Tipe. Ushakula pumzika. Ukishamaliza ukaninunulie sigara. Maana wahenga wanasema ukishindwa kuvuta subira, vuta sigara. Na wadagaa nimekula wamenichefua kweli.
Ni kweli. Ni kweli hata wahenga wanasema Idi Amin anaitwa dada lakini havai sketi.
Mtoto mshenzi wewe.
Nawisha baba mwenye nyumba. Shaondoka, mimi ndo nimebaki baba mwenye nyumba. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Ina maana hujui, si ndio? Yaani mimi kila siku zinavyozidi kwenda ndo hali yangu inazidi kubadilika. Yaani mwisho wa siku watu watajua kama mimi nina mimba. Kwa sababu wewe nini ninavyobadilika?
Wewe mimi nishakwambia hutakiwi kujilegeza kama hivi. Ukijilegeza kila mtu atajua kama wewe una mimba. Afu hilo swala halitakiwi, afu na yote kwa yote. Baba ndo hatakiwi ajue kabisa, akijua msala mama yangu. Wewe jikaze. Mimi najichanga changa, tutaitoa.
Sasa hivyo unavyozidi kuchelewesha baba ndo atajua, kwa sababu wewe kila siku unaongea maneno hayo hayo, unaniimbia taarabu kwa kweli.
Tulia, mimi ninatafuta pesa. Nikiipata lazima tukatoe.
Vipi hapo?
Msumari huo
Msumari? Msumari una nini?
unawachoma.
Moyoni machoni. Wewe sina kuuliza moyoni machoni.
Wewe unaulizwa moyoni machoni.
Ananiuliza nini?
Moyoni machoni.
Kote kote.
Ah, toeni vyombo.
Kipata pesa tutatoa.
Unatoa nini?
Vyombo. Oya mwanangu. Da mwanangu nina kipengele. Da sijawahi kukipata yani. Mimi nataka nitoe kama 30 hivi.
30?
30 mwanangu. Nimetia demu mimba mwanangu, inabidi akatoe.
Wewe mpumbavu nini? Sasa umemtia demu mimba, afu unataka kwenda kumtoa. Yaani unataka kumtoa rais wa baadaye. Hivi una akili timamu? Si bora uachane na 30,000 tu mwanangu, mimba ulea, mtoto azaliwe basi tu ili aishi.
Da mwanangu hujui tu. Wewe nisaidie tu, kama unanisaidia nisaidie mwanangu.
Sijui vipi, hivyo ungetolewa ungekuwepo duniani mpaka leo hii. Wewe achana nao, acha kunipiga piga simu kwa mambo ya upumbavu kama hayo. Achana na mimi.
Oya. Oya.
Mtipe. Vipi?
Safi tu baba. Kitu.
Simu yako ina salio la kupiga? Hebu niandikie namba, kuna mtu nimcheki hapa mara moja. Andika. 0682 40 05 mwisho 06.
Inaita.
Inaita? Halo. Mzee Doko. Sasa nilikuwa nasemaje? Ile shilingi 30,000 itume kwenye namba hii. Jina litasoma Mtipe Doko. Amesajili kwa kitambulisho cha NIDA kabisa. Sawa eh? Aya, nashukuru. Sasa huyu bwana atatuma shilingi 30,000. Usije kuja kuniuliza uliza tena. Ikishaingia nenda kwa mama Hasani Mbekae katoe yako shilingi 2,000, change inayobaki niletee mwenyewe. Una tatizo lolote?
Sina tatizo lolote. Sina tatizo lolote, nipo sawa tu. Sikiliza. Chupa limeamka na chai. Mimi nishatumia 30,000. Naenda kutoa ile hela, tukatoe hiyo mimba. Na nikishatoa mimba, mimi na wewe basi, sio kwa shuruba hizi.
Mimi mwenyewe nishachoka mwenzangu kula miudongo, kula michumvi mingi, kulala sana, kukojoa sana, nishachoka hizo shuba. Kama vipi hapa tutoe ngwandi zetu tuende. Yaani hapa cha mguu mbali.
Kwanza na
Vipi hapo? Kuna nini? Kuna tatizo gani? Mbona kama kuna msiba?
Hakuna tatizo, tulikuwa tunajadiliana usiku tule nini.
Aha. Safi sana. Wanangu, katika maisha yenu mnatakiwa mpende sana kula kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Sawa eh? Okay.
Nimekumbuka. Rahma, katika maisha yako usije ukasubutu au kujaribu hata siku moja ukaniletea mimba kipindi unaishi hapa nyumbani kwangu, unakula ugali wangu, utakuwa umenikosea sana baba yako. Rahma, utakuwa umeshusha respect kubwa kuleta mimba kipindi ambacho upo nyumbani kwangu, unakula ugali wangu, unafanya kila kitu nyumbani kwangu. Rahma, chonde chonde, usifanye upuuzi huo, nitakufanya kitu kibaya. Nitamfilinga filinga huyo mpumbavu ambaye ataweza kusubutu kukupa wewe mimba. Nisikilizeni kwa makini. Rahma, katika watoto wangu ambao nawapenda sana ni wewe, nakupenda sana. Kama itasubutu kuniletea mimba nyumbani kwangu, utakuwa umenidhalilisha, utakuwa umenikosea. Nyinyi ndo maisha yangu, nyinyi ndo kila kitu kwangu. Nawapenda sana wanangu. Mama yenu amenipa shida sana kuwalea nyinyi watoto wawili. Amekimbia huko Kilwa akaniachia mimi hapa Mbagala, nikapambana na nyinyi wanangu mpaka mmekuwa umri huo. Sawa?
Sawa. Baba. Sasa kwa mfano huyo mtoto mtia mimba ndo nikawa mimi.
Pumbavu! Dini yenyewe hairuhusu. Alkalkawamuna inasema kabisa mtu yoyote atakayesubutu kumpa mimba dada yake wa kuzaliwa naye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, achimbiwe shimo, atiwe, apigwe mawe mpaka afariki.
Baba, mbona kama unahubiri?
Sio kama nahubiri. Hii kitu inakata, inauma, utashusha respect sana. Oya we, nyi wanangu, oya nyie. Oya we bwana mdogo, unashusha respect, unashusha maamuzi, unanikosea sana babako.
Basi, twende tukatoe.
Ukatoe nini?
Vyombo.
Ukatoe vyombo wakati ugali hatujakula.
Nashangaa.
Wewe kapike ugali.
Sawa.
Basi ngoja tukatoe ile 30,000.
Allah! Allah! Allah!